Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kupokea hoja ya Chama cha Mapinduzi ya madai ya eneo lake na Umoja wa Vijana, na akachukua hatua za kurudisha eneo hili kwa wamiliki. Hiyo hatua tunaipongeza sana na hongera sana. Lakini jambo la pili nataka niseme tu, kila kilichokuwa cha CCM kitabaki kuwa cha CCM na hakuna ambaye tutashare naye kinachoitwa cha CCM. Kila kilichokuwa cha Umoja wa Vijana kitabaki kuwa cha Umoja wa Vijana na hakuna tutakayeshare naye kilichokuwa cha Umoja wa Vijana. Kwa mimi ninaamini hatua mlizoanza kuzichukua na sisi tutazichukua kwa ngazi ya wizara na ngazi ya juu kwa maana ya baraza la wadhamini, na hii mali itarejea katika mikono ya Umoja wa Vijana. Nataka niwakumbushe vijana, rasilimali hizi zilizotafutwa na wazee wetu zinatuchochea sisi kutumia muda wetu na umri wetu kutafuta rasilimali zingine nyingi zaidi. Ndio maana leo Umoja wa Vijana unafanya operesheni ya ujenzi wa nyumba za watumishi nchi nzima, kama ambavyo Mwalimu na vijana wa zamani walivyojenga viwanja vikubwa vya mpira vya Chama cha Mapinduzi, kama walivyojenga majengo makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni muda wetu, wakati tunalinda walivyoviacha, na sisi tunaendelea kutafuta vipya na kufanya makubwa zaidi. Nataka niwaambieni, Umoja wa Vijana chini ya ndugu Kheri James, mimi ninaona CCM ina vijana wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa na makubwa na makubwa na makubwa. Kwa katika kipindi hiki ambacho tuna fikra bora, tuna teknolojia zaidi, tuna mawazo yenye tija, tufanye ambayo hata watakaokuja baada yetu waseme kweli, baada ya wazee wale waliofanya makubwa, walikuja vijana waliofanya makubwa zaidi. Uwezo tunao, utayari tunao, fikra tunazo na teknolojia itatusaidia tukafanye mageuzi makubwa ndani ya chama chetu. Mwisho kabisa nikupongeze tena na tena Comrade Jerry Muro. Wewe ni miongoni mwa makamisa ambao unajua thamani ya chama hiki, unajua thamani ya haki, ndio maana unasema hata kama itakuwaje, lakini haki ya chama chetu itarudi. Na mimi namuomba Mungu azidi kukubariki na kukuinua, akutunze kwa faida ya chama chetu na kwa faida ya taifa letu, maana uthubutu na ujasiri ndio vazi la kijana katika zama hizi. Asanteni sana na Mungu.